Chi.
Naibu balozi wa Ufaransa ametembelea makao makuu ya kampuni ya Africa Media Group Limited, ambapo pamoja na mambo mengine amejadili na mambo mbalimbali ikiwemo ushirikiano katika masuala ya elimu na maendeleo ya rasilimali watu. Tupate taarifa kamili.
Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa ni namna ya kueneza utamaduni wa Kifaransa ikiwemo lugha ya Kifaransa kupitia vipindi mbalimbali vitakavyozalishwa nchini Ufaransa na kuruka kupitia Channel 10, ambapo licha ya kutafsiriwa zitalenga kueneza matumizi ya lugha hiyo. Jambo lingine ni kuhusu maendeleo ya watumishi ambapo fursa itatolewa kwa mwendelezo miongoni mwao kwenda maeneo mbalimbali nchini Ufaransa kujifunza masuala mbalimbali ya uandishi, uandaaji na urushaji wa matangazo. Kuhusu vitendea kazi, ubalozi wa Ufaransa umeahidi kuandaa mkakati wa kutoa msaada kwa baadhi ya vifaa vinavyotumiwa katika uzalishaji wa vipindi mbalimbali vya televisheni na redio.
Take time to set up.
Ni zoezi ambalo linahitaji tushikamane kidogo kwa muda mrefu kwa ajili ya maendeleo yetu sote, lakini kwa sasa hatua ya kwanza ya mazungumzo tumemaliza. Kilichobaki tu ni utekelezaji wa maazimio yetu.
I think it's a good start for the future.
Ni jambo la faraja kwa kweli kutoka ubalozi wa Ufaransa kutambua kwanza mchango wa Channel 10 na kutambua kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina vipaji tofauti, sababu balozi mdogo ametembelea idara tofauti za Channel 10 na kuona kwamba asilimia kubwa ya waajiriwa wa hapa ni vijana kazi. Kwa hiyo ameshukuru kwa hilo na ameahidi mambo mengi kuhusiana na training, kuhusiana na vifaa, kuhusiana na vitu tofauti.
Naibu balozi huyo ameahidi kushiriki katika kampeni ya uchangiaji madawati inayoendeshwa kwa pamoja na kampuni ya Africa Media Group kupitia Channel 10 kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Katika ziara yake hiyo pia, mwanadiplomasia huyo ametembelea baadhi ya idara na kukutana na wafanyakazi ili kujionea baadhi ya kazi zinazofanyika ikiwemo jengo la utawala, kituo cha redio cha Magic FM, chumba cha habari na chumba cha kurushia matangazo. Kutoka Dar es Salaam, Ezekiel Mambopo.